Naitwa Reverend John Gatata, mchungaji kanisa la Gospel Outreach Salgaa, na ninachukua fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu kinachoitwa Neema ya Kutumaini, na kujia katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano kuanzia saa 3:30 hadi saa 4 kamili ya usiku, na marudio yake kipindi hiki utakipata siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 hadi saa 8:30 mchana. Umekaribishwa, jiunge nasi.
This is Gospel Outreach Church Salgaa inayoongozwa na Reverend John Gatata. Kwa majina ni Pastor Joyce. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kitabu cha Proverbs 23 verse 7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Chapter 4 verse 23 inasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yalikuwa ni maneno ya Solomoni akiongea. Solomon yeye alipenda na aliomba na alikuwa mtu wa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niseme hata katika maisha ya Mkristo, katika ya yeye yote anaye muogopa Mungu, wisdom is so practical. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hekima ni kuu. Na hekima ni kitu tunafaa kuomba Mungu ya kwamba awe pamoja nasi na atupe hekima na atuongoze katika kila hekima. Ujumbe wa siku ya leo nimeupea the power of thoughts and issues of the heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Issues of the heart and the power of thoughts. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kuomba hekima ni kwa sababu the path of the righteous grows brighter. You cannot be righteous minus wisdom. Bwana Yesu asifiwe. You cannot have wisdom minus righteousness. And the ways of the wicked grows darker and darker. Bwana Yesu asifiwe sana. Suleimani yeye ikawa ni siri kuu na ni siri ndani ya maisha yake. Wacha ikawa siri yetu pia na kumtamani ya kwamba tunaweza omba Mungu tukatembea katika hekima yake. Na nikianza, mwanadamu ni utatu, the body, the soul and the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Mungu alimuumba, alimuumba na akapuliza kile ambacho kinafanana na Mungu. Na aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na Mungu pia ni utatu. Bwana Yesu asifiwe sana. The Father, the Son and the Spirit. Hallelujah. And God operates always na mara nyingi with three dimensions. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Genesis 1 itakwambia jinsi mwanadamu alivyoumbwa. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Na jinsi mwanadamu ameumbwa na three parts, yes, the body, the soul and the heart, inafanya wewe unakuwa tofauti na mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. The body ambaye Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi, kuna body that contains, ambaye inabeba the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. And the soul. Hallelujah. Paul anatuambia katika kitabu cha Warumi, may you present your bodies as a living sacrifice every day, every day, every day. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama sio kila siku, hata kama ni kila saa, whatever time, but you are supposed to present your body as a living sacrifice, kwa sababu inabeba the soul and the spirit ambazo zinafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. God is Trinity, the Father, the Son and the Spirit. Hallelujah. Paulo wakati alipokuwa anasema hiyo, anasema ili watu wapate kushikanisha ama tupate kujua ya kwamba hakuna vile nitaweza kumwabudu Mungu ili hali I have not presented this body. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwili huu haufanani na Mungu. What resembles God is what the body carries. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 12:1 inasema hivi: basi ndugu zangu, Na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenyu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza ukamilifu. Mwanadamu asipo present mwili wake, Bwana Yesu asifiwe sana, then you are not able to do the right worship. Because the Bible says, when you present your body as a living sacrifice, then our spiritual service is only worship to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja kwa mawazo. Be transformed by the renewing of your mind. Kwa nini una renew your mind? So that you know the will of God. To prove the will of God that is acceptable and perfect. Without renewing my mind, I will never know the acceptable and the perfect will of God to me towards him. Bwana Yesu asifiwe sana. Acceptable to God, yani ni lazima nijue mapenzi ya Mungu ya kweli na inayekubalika na iliyo hakika ili nikaweza kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwanadamu na mawazo yake, mawazo ya mwanadamu is just as evil. Lakini ninapokubali to be transformed according to the will and knowing the perfect will and acceptable will of God to me towards him, then nitajua and I will be transformed. Sitakuwa conformed kwa mambo ya ulimwengu, but I will be transformed to the purpose of God and the will of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. How can you be transformed? It is not you to transform yourself, because it is not by might, it is not by power. It is by the Spirit of the living God. That is Zechariah 4 chapter 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Now the soul consists of the mind, the conscience ambayo iko ndani yako. The conscience. Na hapo kwa conscience we have the will and the emotions. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo kile kitu shetani hupigana nayo, na sana sana yule mtu ambaye haombi, he corrupts your emotion. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhakikisha ya kwamba wewe na emotion zako hautaweza kushikanisha the will of God. Hautaweza kushikanisha roho, hautaweza kupatana na Roho Mtakatifu wa Mungu kusudi akuongoze na akuelekeze. Bwana Yesu asifiwe sana. The conscience ni hiyo dhamira, inaitwa dhamira kwa Kiswahili, the will of God, kwa hisia na hisia za mwanadamu. Hisia zako ni lazima zikaweza kuandamana, ama unaweza, you can be able to tap in the spirit if your conscience is right. Bwana Yesu asifiwe sana. The soul and the spirit makes the heart. The soul, nimesema topic yangu pale juu, I'm speaking about the issues of the heart ambaye zinafanya mwanadamu akakosa kumjua Mungu despite neno limejaa ndani yangu, maombi nimeomba, but kuna mambo ambaye iko ndani ya moyo na ambaye ni mambo inafanya nikose kuupata mwelekeo ambaye ni dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. The soul and the spirit makes the heart. Proverbs 4:23 ya kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za maji ya uzima. Let the Spirit of God guide you and flow in you through your heart. Flow in you. Flow in your life. Flow in everything that you do. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pasipo wewe kukubali kuflow, you will not be able to guard your heart. If you will not guard your heart, you will not be able to flow. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakata kuwili. Kama hautaweza hii, hata hiyo ingine hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. If you will not guard your heart, you will not be able to flow in the spirit.
If you cannot flow in the spirit, you cannot be able to guard your heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Na kile kitu ambacho kinaharibu moyo wa mwanadamu sana are the emotions. Na emotions ni kitu iko, hisia ziko tu kwa kila mtu, kwa kila mmoja wetu tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fill your heart with love, compassion. Create a shield. Bwana Yesu asifiwe sana. How can you guard your heart? Kama kuna vita, tunapewa ngao na tuko na silaha za vita katika ulimwengu wa roho, because we don't fight against flesh and blood, but against principalities and powers in the dark world. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umeweza kuvaa silaha za vita, kwa hivyo uko na ngao na hakuna vile utaweza kugwarwa, utaweza kuumia, kwa sababu you are alert in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Create a shield. How do you create a shield? Huu mwili naweza kuuzuia aje usikue corrupt? Tazama, mwili una milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mdomo, kuna masikio, kuna macho, kuna mapua, kuna kila mahali. Huu mwili una milango, na hii milango unapoifungua kwa yule muovu, then your body will never be a good sacrifice before God. Bwana Yesu asifiwe sana. Because this is the temple that can only host the Spirit of God, the presence of God. Bwana Yesu asifiwe sana. How do you create your shield? Make sure umezuia mdomo. Haya, ishi maisha ambaye unaweza control your tongue. Wengine tuna midomo tu, lakini the minute umefungua mdomo hivi na umegundua, kwa sababu kama Roho wa Mungu ako ndani yako, unaongeaga then unakumbuka this is not the right thing. This is not the right time to speak. This is not the right time to do what I want to do. Si ati ni wewe ni mwerevu sana. The Spirit of God controls and keeps you on track. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Ni vipi unaweza kucreate ya a shield guarding your heart? Kufunga hiyo milango yote. Macho inaingiza dhambi kwa mwili, masikio inaingiza, mdomo unaweka kila kitu ambaye kikiingia, na ikiingia it goes straight to the heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza inaingia kwa mawazo, ikiingia kwa mawazo ndio hiyo iko kwa moyo, ikikuwa kwa moyo, then the abundance of the heart the mouth speaks. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. The next thing unaweza kufanya is just having forgiveness in your life as much as you can. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitu Mungu amekuwa akinisaidia ni kwamba ninafaa kuishi katika utakatifu wake kila saa na kila wakati, na si kwa sababu ninaweza, lakini nikubali kuzama ndani ya Roho wa Mungu. Ezekieli akaambiwa wakati maji ilipokuwa inatoka katika hekalu, ikateremka, ikaja, ikafika kwa magoti, ikafika kwa mwili. Wakati alisikia inambeba, yeye hakung'ang'ana na kubebwa, lakini alikubali kuogelea, kuswim ndani ya hiyo maji. It is only you to be able to swim in the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wingi wa Mungu uko ndani yako, kubali kuogelea ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kuweza kuishi katika muda mrefu, kuishi katika maisha yako when you are carrying the presence of God. Only when you can be able to present your body as a living sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, cultivate a humble heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara mingi tukibarikiwa, ile kitu tunawezaka kukua nayo sana ni kiburi. Na haujuagi kiburi ikikupata, na haujuagi kiburi ikikufikia, hata haujuangi ilifika saa ngapi. Ukweli ni kwamba nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ninapobarikiwa, nikikwambia nimebarikiwa si kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tafadhali elewaga mwenye amekwambia amebarikiwa na yule mtu ambaye ana kiburi. Hiyo ni vitu mbili tofauti. Kuna wakati ambaye nitaringa na hiyo itaonekana ni maringo na ni kiburi imenipata. Na pride comes before a fall. Na kwa sababu sitaki kuanguka, Wakati umeinuliwa, wacha Mungu akusustain pale juu. How can God sustain you, or how can you be able to sustain? Only by cultivating a humble heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Humility enables us to acknowledge our limitation. Wakati niko na moyo ambaye ni mnyenyekevu, nina uwezo wa kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Where am I supposed to keep quiet? When am I supposed to speak? Ni lini ninafaa kukimbia, ni lini ninafaa kusimama? Na nina uwezo wa kutambua pia hawa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi ni yeye tu, kila kitu anaongea, it's all about him or her, forgetting that it is God ambaye amekufikisha hapo. Be able to appreciate another person. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukuwa na uwezo wa kutambua huyo mwingine only when you are able to cultivate a humble heart, ndio ninaweza kuona na kupenda huyo mwingine. Na jambo lingine, when you are able to overcome fear. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua fear sio wakati tu nimetoka nje nasikia uoga. Kuna ile uoga wa Mungu, the fear of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na when I have the fear of God, sitaogopa mwanadamu, nitamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaogopa mkubwa wangu, nitamheshimu. Haleluya. Sitaogopa mchungaji, nitamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Timotheo akasema, for God has not given us the spirit of fear. 2 Timothy 1:7. But of power and love and of sound mind. Bwana Yesu asifiwe sana. To overcome fear, the fear of the unknown. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna the fear of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Fear of the unknown in life. Fear of the unknown katika maisha haya. But there is the fear of God because I am saved. Because I know God. Because I love God. Bwana Yesu asifiwe sana. So, are you able to forgive others? Are you able to make peace with others? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Are you able to do that? When you are able to do that, then your heart will be free. Biblia inasema jinsi unavyowaza, mwanadamu anavyowaza. So ako hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako hivyo kivipi? Sasa unaona mimi leo sikuamka kuomba, sasa sijui nitashida aje. Forgetting that it is not about you, it is about who you carry. Bwana Yesu asifiwe sana. Who you carry inside you. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo, the thought shapes our character and behavior. Mawazo, it shapes your character and your behavior. Ninapowaza mambo ambayo si mazuri, hata tabia zangu hazitakuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninapowaza mambo ambayo ni mazuri, ni kusema hata sija connect na Roho Mtakatifu anywhere. That's why ninaweza waza mambo ambayo si mazuri. That's why ninaweza kaa nikifikiria vitu ambavyo hazistahili. Sistahili kuwa nafikiria venye ninafikiria. Na hivyo nitaendelea kufikiria, nitakuwa hivyo ninavyofikiria. Wakati Gehazi alipokuwa ameogopa na akaambia Elisha jinsi maadui wako wengi, na Mungu na Elisha akaambia Mungu, mfungue macho aone. Hiyo ilikuwa ni mawazo yake na ilikuwa ni kuona kwake, the far he could see. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati alipofunguliwa macho aliona na akaona ya kwamba jeshi yao ni kubwa kuliko ile ambayo alikuwa anaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. What is the importance of guarding your mind? Bwana Yesu asifiwe sana. It is to make you to be able to align with the truth of God's word. Ukweli utasoma neno na utaelewa sana, lakini hauwezi ukaweza kujua umuhimu wa hilo neno if you will not be able to guard your mind, kwa sababu hiyo neno halitakaa na halitadumu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini nafanyaga nikitoka hapa Jumapili na neno lenye nimesikia Liendelee kugonga kwa mawazo yangu kila wakati, na ninakumbuka na ninakumbuka. Sio kwa sababu niliombewa, ni kwa sababu sijaweka mambo mengine ndani yangu ambayo inaweza fanya hilo neno liondoke kwa mawazo yangu. That's why I can be able to narrate the word again and again the whole week. Ati mpaka saa hii naweza kuwa ninaikumbuka. Na hiyo si kusema sijasoma neno katikati ya wiki, lakini kuna lile neno ambalo haliwezi likaondoka ambalo ulilisikia. Kwa nini? You are able to guard your mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Renew and align with the truth of God's word. Renew and align with the truth of God's word. Neno la Mungu ni ukweli, neno la Mungu ni hakika. Na hakuna vile utasoma novel ama nione movie na niwe nikiishi kama hiyo movie na niwe ninajaribu kuimitate hiyo movie na nisome neno la Mungu nishindwe kuimitate neno. Bwana Yesu asifiwe sana. What is more important and what is good in your life? It is the word of God. And the word of God is the will of God in this life on this earth. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati sasa kwanza uko na negative thoughts, sijui kama mtu anajijua ama haujijui. But wakati you have those negative thoughts, meditate on scriptures. Memorize Bible verses. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalau moja tu, angalau moja tu. Na uone the negative thoughts zitatoka. Kwa sababu unapo memorize hiyo neno, utaishi kulingana na hiyo neno kuliko the negative thoughts. Because you have to overcome the negativity thoughts, the negativity in your life. Sisemi mambo hayatakuwa mabaya, lakini yakikuwa mabaya nitaishi hapo na ubaya wa mambo. Nitaishi hapo nikilia kama saa hii tunaiba shida. Sisi tunafaa kuiba shida, ulimwengu ukiiba shida. Hatufai kufanya hivyo kwa sababu mimi ambaye ninamjua Mungu, people that know their God, God will be their provider. God will be their guide. God will be anything that I need in this life. Gold and silver belongs to our God. Na si ati sasa kwa sababu imepanda. Saa hii tunaona tu ni serikali inafanya. But ukweli ni kwamba seasons and times have changed. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kujua tuko wakati gani, nyakati zipi, so that we can conform according to the word of God. Tuache kuona maisha ni ngumu kwa sababu haitakuwa ngumu. Mimi niko supposed kualign hii dunia na ufalme wa Mungu mbinguni. The will of God on this world, on this earth, it is through you, through me, to command the will of God na mapenzi ya Mungu ifanyike katika huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikikiumana sana, connect with your faith. Connect to faith. Connect to God. Connect to the Spirit. Bwana asifiwe sana. Nikimalizia, let's have a self-reflection. Self-reflection ni wewe kujichunguza mawazo yako and your attitudes and your motives towards other people, towards the word of God, towards this life. Bwana Yesu asifiwe. Hii maisha lazima tutaishi. Haleluya. Hatukufi leo, hatukufi kesho. Personal growth. Kuwa na self-reflection. Ya pili, angalia your personal growth. Personal growth in this life and the spiritual growth. Bwana Yesu asifiwe sana. Focus on the uplifting and empowering your thoughts. Bwana Yesu asifiwe sana. Align with the desired goals. Usikae tu, jipime, jiangalie, waza, wazua. Ninaishi aje tangu huu mwaka uanze mpaka hapa nimefika, kwa sababu sasa ni Julai. Nikijipima ni nini nimefanya, kama hakuna kitu nimefanya, then if I'm not in time, I'm supposed to be on time, sinifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mindset and achievement. Your mindset. Bwana Yesu asifiwe. Angalia your achievement. Hallelujah. Presenting your body. Ninaongea kuhusu issues of the heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kuhusu the power of your thoughts, the power of thoughts.
Kenye unawaza, the way ina connect na mawazo yako. Chunga sana usikue jinsi unavyowaza uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Thoughts determine our reality. Na nikikaa hivi, unaweza kaa hivi ufikirie venye utajenga gorofa, uone ni kama unaota. Na wacha nikwambie, ukiamka asubuhi uanze kuombea hiyo gorofa uliona na ukaiwaza, ujue utajenga hiyo gorofa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikikaa hivi nianze kujiona venye siwezi na vile sina pesa, hakika kabisa sitaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini? Kwa sababu I am the one to command and to align according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Be intentional what you allow into your heart and your mind. Be intentional. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuona movie na kukaa. Unajua tunaonaga movie. Mi huwatch movie by the way, kwa sababu wale wenye wako kwa nyumba wanaona. So nitakaa kidogo hivi na niangalie, na nikiangalia nitauliza swali. Nikimuuliza swali nimuulize, sasa venye unaona hivyo inafanya inakusaidia aje in life? Atakuambia kenye inamsaidia. Then sasa umualign. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unamwambia ukiona hii kitu sana, you be like this movie. Bwana Yesu asifiwe. Na namwambia kwa sababu mimi sitaki kuwa kama hii movie, that's why I don't keep my eyes on the screen all the time. Hata ukikaa kwa siasa, what rings in your mind ni siasa. Ukikaa kwa neno, utakaa kama neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Strive for growth and positive thinking. Matthew 5:8, blessed are the pure in heart. Tuweke mioyo yetu ikiwa safi. Matthew 22 verse 37, akamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ninawezaje penda Mungu hivyo if I have not presented this body as a living sacrifice? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Aya, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenyu pamoja na kila namna ya ubaya wote. That is Ephesians 4:31-32. Bwana Yesu asifiwe. Yaondoke kwenyu ghadhabu, hasira, uchungu, kelele, so that your heart can be free. Bwana Yesu asifiwe. Issues of the heart, wacha ziwe ni mambo ambaye haiwezi ikatusumbua, ni mambo ambayo unaweza kuitoa na kuiondoa with a positive thought, with a positive mind. Bwana asifiwe sana. Na wakati unapowaza vizuri, na wakati unapoishi maisha mazuri, na wakati unapokubali kualign na neno la Mungu, na wakati unapoweza kupresent your body as a living sacrifice, then everything in life aligns according to your desire. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini hii ambayo umetamani zaidi? Align. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini hii ambayo imekusumbua sana? Align. But only when your heart is right, when your mind is right. May God bless you.
Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.